Na mtazamaji, hebu tuangalie mechi mbili ambazo zitagaragazwa leo usiku. Tumeshaangalia za jana, mambo yalienda vipi, mabao yakifungwa, kulikuwa na mvua mabao hapo jana. Leo je, leo itakuwa hali kama hiyo? Tuangalie na timu zote mbili ambazo zitachezwa ama mechi mbili zitachezwa leo. Kumbuka mechi ya kwanza FC Porto wataingia uwanjani dhidi ya Juventus, alafu mechi ya pili ambayo tunaiangazia ni Leicester City, mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza, dhidi ya Sevilla ambao ni mabingwa katika ligi ya Europa. Tuangalie vikosi vyote viwili kwanza, kuanza na kikosi cha Sevilla. Wachezaji ambao watawakilisha timu ya Sevilla ni kina nani? Kwanza katika ulinda lango yupo Sergio Rico ambaye ataweza kuiwakilisha Sevilla katika ulinda lango, alafu katika safu ya ulinzi wapo wachezaji watano, unaweza sema watano Mukangai, maanake yupo Escudero, Adil Rami ambaye anafahamika sana ni mlinzi ambaye amewaichezea klabu pia ya Valencia nchini Uhispania na ni mlinzi wa Ufaransa. Yupo Steven Nzonzi ambaye atakuwa anasaidia katika safu ya ulinzi, lakini ni kiungo wa kati. Yupo Lenglet alafu Mariano. Safu ya ulinzi ya Sevilla ukiangalia ni wachezaji ambao bila shaka si rahisi kupitika.
Na ukiangalia ni kama anatumia mfumo wa Antonio Conte wa klabu ya Chelsea, tumia mabeki kama watano kwa wakati mmoja, wanataka wasaidia kiungo cha kati na kuzuia. Na ukiangalia najua kwamba timu ya Leicester ina wachezaji wazuri, uko na Riyad Mahrez ambaye ni mzuri, uko na mchezaji kama mfano wa Jamie Vardy anaelewa kila anafaa kufanya uwanjani. Kwa hivyo mbinu ya pekee itakayowasaidia ni kuwa na wale mabeki zaidi ya watatu ambao watasaidiana kushirikiana. Ukiangalia vizuri wengi wao, kwa mfano kama Nzonzi anacheza katika safu ya ulinzi na pia katikati ya uwanja.
Naam.
Kwa hivyo atawapatia ile anasema upper hand kusukuma, atakuwa anazuia na pia kuweza kuwapa katika hali ya ubunifu kiungo cha kati na ushambulizi.
Naam. Kwa haraka haraka tuangalie safu ya kati, manake yupo Iborra, Steven Nzonzi, Stevan Jovetic ambao alitoka Man City na Samir Nasri, Vitolo na pia Vasquez katika safu ya mashambulizi wakiwa wanasaidiana. Kuna kitu umezungumzia kaka JP kuhusiana na wachezaji ambao wamechezea ligi kuu nchini Uingereza. Yupo Samir Nasri, Stevan Jovetic na pia Steven Nzonzi ambaye amechezea vilabu kadhaa nchini Uingereza. Je, ni jambo ambalo pengine litawapa pengine usaidizi wanapocheza na Leicester City?
Ni kweli Abuller, manake ukiangalia wachezaji kama Steven Nzonzi, Jovetic wamechezea klabu ya Manchester City, Samir Nasri klabu ya Manchester City, ni wachezaji ambao wamecheza nao kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hiyo anajua kwamba Jamie Vardy anapokuwa na mpira ana kasi aina gani, na wachezaji kama kina Riyad Mahrez. Kwa hiyo kuwapo kwa wachezaji kina Nzonzi kwenye kikosi cha mkufunzi Sampaoli itakuwa inawasaidia sana kuweza kuzuia ama kubana ule mchezo, kuhakikisha kwamba klabu ya Leicester City haupati ule mpenyo wa kuweza kupenyeza mipira ya chini kwa chini na ya kasi, maanake wao wanapiga sana mipira ya kasi City kwa klabu ya Leicester City.
Naam. Kwa hiyo nimemzungumzia Steven Nzonzi ambaye ni mchezaji alikuwa kwanza alipotoka Blackburn Rovers kwenda Stoke City na pia kwenda Sevilla. Si mchezaji ambaye alikuwa tunampigia upato pengine kushamiri katika ligi kuu nchini Uhispania, lakini amefanya mambo mazuri bila shaka. Tuangalie kikosi cha Leicester City chini ya mkufunzi Claudio Ranieri, ndiye mkufunzi bora hivi sasa duniani Claudio Ranieri. Tuangalie kikosi chao kitakuwa vipi dhidi ya Sevilla leo usiku. Kwanza kabisa bila shaka katika ulinda lango si swali ambalo naweza uliza, Kasper Schmeichel atashikilia ulinda lango, alafu yupo Simpson, Wes Morgan ambaye ndiye nahodha, Robert Huth na Christian Fuchs ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Austria. Katika safu ya kati yupo Marc Albrighton, yupo Drinkwater na pia Wilfred Ndidi ambaye alikuja kuchukua nafasi iliyoachwa na mchezaji alienda klabu ya Chelsea katika safu ya kati, N'Golo Kante. Riyad Mahrez katika safu ya mashambulizi. Islam Slimani, kuna taarifa kuwa pengine huenda akawa na jeraha, huenda asicheze, lakini yupo, tumemweka na Jamie Vardy. Ni wachezaji ambao wanategemewa sana Mukangai, wachezaji watatu wa kati, Mahrez, Slimani na Jamie Vardy.
Ukiangalia kikosi ambacho kina wachezaji wazuri safu ya ushambulizi nilivyokuambia, ambayo itabidi vijana wa Sevilla wawe macho sana, na anapokosekana kama hata kuwepo, ukiangalia vizuri nani Islam, labda atamtumia Ahmed Musa. Musa huwa ni mwepesi kutumia katika safu ya moja kwa moja kufanya mashambulizi ile ya moja kwa moja, na hata katika wingi si wanasaidia sana. Lakini matumaini makubwa ya safu ya ulinzi ya ushambulizi kumradhi ya timu ya Leicester City watakuwa na mtegemea sana Vardy, nani kijana nani Mahrez ambaye mpira mingi anazabadilisha wingi ya kushoto pia acheze wingi ya kulia na mpira mingi atakuwa anaangusha katikati ya uwanja.
Riyad Mahrez, naam.
Ukimwona ukiona mtu kama Jamie Vardy ambaye anakwenda kwa kasi, Dan Drinkwater ambaye kunapokuwa na shinikizo anazozuia, inamaanisha kwamba atakuwa na nafasi nzuri ya kupata magoli hata kama ni moja, na uweze kufanya ulinzi mzuri, hata ushindi unaweza pata.
Lakini tatizo kubwa ambalo Leicester City wamekuwa nao ni pale shimo ambapo mchezaji N'Golo Kante aliweza Kuondoka mpaka sasa hivi nahisi kwamba Leicester City wanaonekana kufunguka sana katika mipira yao ligi kuu nchini Uingereza.
Shida imekuwa wapi kwa Leicester City? Naam.
Ikitokea kwamba wapinzani wanapata nafasi kubwa sana ya kuwahemera na kuwafunga kirahisi. Maanake mchezaji Wilfred Ndidi kidogo hayuko kama mchezaji N'Golo Kante. Ukikuja wachezaji ambao waling'ara sana msimu jana, mfano Riyad Mahrez, Jamie Vardy, hawapo sasa hivi mchezoni. Marc Albrighton, Drinkwater kwenye kiungo cha kati sasa hivi hafanyi kile ambacho alifanya msimu jana, na mpenyo ule klabu ya Sevilla wakipata leo basi wawe tayari kuvuna kama si gunia magoli basi.
Tumemzungumzia Islam Slimani na Abdirazak anasema Slimani is injured, not available tonight, huenda asicheze mechi ya leo, lakini iko asilimia 50 huenda akacheza mechi ya leo. Asipocheza, pengine umezungumzia Ahmed Musa yupo ndani, huenda akasaidia sana kuweza kumsaidia. Na Ahmed Musa kidogo alikuja mechi ile ya kirafiki dhidi ya Barcelona, alifunga bao mawili na akaonyesha kuwa ana uwezo wa kuisaidia Leicester City, lakini tangu hapo mwanzo wa msimu hatujamuona.
Na asiye pekee yake, angalia timu ya Leicester, unajua kwamba msimu kama yeye alijiunga mapema mapema kabisa. Watu wa Leicester wengi, Vardy, Mahrez wengi ni kwamba huu msimu hawajaonekana. Kwa hivyo Ahmed Musa alipokuja alipata kikosi kama bado kiko sawa, mechi ya kirafiki akang'ara akafunga magoli mawili. Lakini tangu wakati ni kwamba wote kisaikolojia hawapo sawa. Mpaka hata kocha mwenyewe amesema kwamba wasahau, wavue dhana kwamba hao ni mabingwa.
Mabingwa, naam.
Uweke kando sasa, anza kujitetea kusalia katika ligi. Kwa hivyo unakuta kwamba Ahmed Musa hafanyi vizuri kwa sababu kikosi anachocheza nacho wengi ni watu ambao ni watepetevu, wale si watu wazuri ambao walikuwa msimu jana, na mpaka kocha mwenyewe amesema kwamba itabidi kama mambo itabidi watacheza hivi, itamlazimu na itambidi afanye mageuzi kutafuta wachezaji wengine ambao watamsaidia.
Na bila shaka katika Twitter maoni watazamaji wanazidi kuleta maoni yao kwenye Twitter. Obadia Ngetich anasema Sevilla watashinda. Kefa Bosire Nengo, Leicester City mabao mawili, Sevilla moja. Alafu mwingine ni ambao anatoa maoni katika mtandao wa Twitter kuhusiana na mechi babu kubwa, Mutai ata Brayo Ronza anasema Sevilla watashinda. Abdirazak, shukran sana. Kisao Jeffrey anasema Sevilla watashinda. Obadia Ngetich Sevilla. Alafu mwingine ni Kisao Jeffrey, shukran sana kuhusiana na mtazamo wao kuhusiana na mechi ya leo. Kalison Osimeo Nyayo, naona Sevilla ikifagia mtu leo usiku. Tukimalizia malizia ubashiri wako, Sevilla Leicester City.
Sevilla watashinda. Watashinda magoli 2-1 ama 3-1. Vote vile pia patakuwa na goal goal, yani patafungana.
Wako watu ambao wanakuamini sasa hii karatasi na kalamu.
Wananiamini kama hata walinitegemea jana, kuna wale ambao wamevuna, wapo waliovuna.
Wapo na kesho.
Unajua nikija hapa mpige picha hizo akasema kwamba wawekezaji wamenitafuta wanitunuku waniseme niliwabashiria ukweli.
Kesho utakuwa hapa hapa. Wawekezaji. Na.
Aizo yuko hapa anaweza kueleza baada hapa. Wengi wamenitafuta, tutaandikishana.
Mnaweza andikisha mkataba asilimia 50-50.
Kwa hivyo ni kwamba leo patakuwa na jiji. Mungu akipenda, kama nitakuwa hapo kwenye kipindi kesho, kama nitakuwa hai, nitakwambia kwamba ndio hayo.
Sevilla.
Kwa hivyo kama mwekezaji sasa
Sevilla. Ubashiri wako kaka JP?
Lakini mi naona klabu ya Leicester City hawana uwezo wa kufunga goli kwa sasa hivi, kwa sababu ukiangalia safu yao ya ushambulizi na utepetevu, ukiona kwamba Riyad Mahrez afungi, sioni mtu mwingine mwenye ana uwezo wa kufunga kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo mi nahisi kwamba klabu ya Leicester City itafungwa magoli 3-0.
Naam. Ni Master kutoka Ruaraka, naomba mbashiri kama Man U itapata ushindi dhidi ya Saint Etienne. Kumbuka pia kuna mechi za dimba la Europa, lakini kulingana na muda tutakuonesha mechi hizo ambazo zitachezwa leo. Manchester United baada ya kuchukua ushindi nyumbani kwao leo wako ugenini dhidi ya Saint Etienne. Kwa haraka haraka, Man U Saint Etienne, sare ya mabao ama
Naam. Goli 1-1.
Wale Saint Etienne wapo tayari washabwaga manyanga kwa wanajua kwamba tayari United washafuzu.
bila shaka washabanduliwa, wameenda. Naam.
Lakini ni ubashiri tu, jamaa chezi.
Kwa hiyo.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukran sana kwa wale wote waliochangia makala leo kwa njia moja au nyingine. Nasema asante sana, tukutane tena kesho sana wakati kama huu papa hapa. Asante sana.